Chuma, tinga tinga, jembe, jemedari, na kuita majina yako yote ili uitike Magufuli. Umekwenda Magufuli. Ukifika fikisha salamu. Malaika watakapokupokea mikono yao itakuweka herini kwa nderemo na vifijo. Huku nyuma umeacha watu, umemwacha mpambanaji Mama Samia uliyemwamini na sisi tunamwamini. Somo lako la historia ulioagiza lifundishwe, tutajaza falsafa zako. Magufuli, ule wimbo wa Tanzania ya viwanda ulioufundisha utaendelea kuwa wimbo bora kwa Watanzania. Sisi kama ASAS utakuwa ndio wimbo wetu wa kuingilia na kutokea kazini. Usijali mjomba, verse tutaimba sisi, chorus tutaimba sisi. Kwetu wewe ni zaidi ya choir master.
Da, inachukua kila nilicho nacho sasa hivi kukiri kwamba kiukweli tayari tunakukumbuka. Tunakukumbuka tayari. Na najaribu kukumbuka muda ambao ulisema kwamba unayoyafanya unayafanya kwa ajili ya kuhakikisha nidhamu tunaijenga katika elimu yetu, au nitakuwa nimeacha nyuma vijana wa Kitanzania ambao wamesoma bure. Nikukumbuke kwa lipi? Labda naona ni mengi, nashindwa kuchagua. Ninachokiona, sina haja ya kukumbushwa ya kwamba wewe ndio uliyeteua makamu wa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Naachaje kukukumbuka?
Ndugu zangu wa Tanzania, sasa ni muda wenu wa kuungana na kushikamana. Tunapita katika wakati mgumu sana kama taifa, lakini tukiamua kushikamana, tukatoa udini, tukatoa ukabila, tukawa wasawa wote kwa kuwa wazalendo katika taifa hili, litakuwa jambo la msingi sana. La msingi sana. Na tukitaka kweli kumwenzi kwa yale mazuri aliyoyafanya katika taifa hili, hatuwezi kumwenzi kwa kutoyakumbuka yale aliyoyafanya.
Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano, leo hatuko na wewe baba. Kwetu sisi watu wa sekta ya michezo tutakukumbuka siku zote. Ulituachia dhamira ya kupambania taifa hili kwenye eneo la kimichezo. Hatutasahau maelekezo yako ya kutaka vilabu vya Tanzania vichukue ubingwa wa Afrika. Ahadi yetu kama ASAS ni kuendelea kusupport sekta ya michezo kwa yale ambayo Dr. Magufuli uliyaacha na yale ambayo rais wetu Mama Samia atayafanya.